Mimi pamoja na diwani wangu wa kata ya Kunduchi tumekuja kuwapa pole kwa sababu ya tukio hili ambalo limetokea. Diwani pamoja na mimi limetusikitisha sana, kwa sababu mahala ambapo tulikuwa tunakaa tunatembea usiku kwa uhuru, kwa furaha, tunaanza sasa kutembea kwa hofu na wasiwasi. Tukio hili kwa kweli linasikitisha sana. Kwa jambo la kwanza ni kuwapa pole, lakini pole tu haitoshi. Kama tukiwapa pole, kama tumekuja kuwapa pole alafu tukio linaendelea kuwepo, haina maana yoyote. Kwa hiyo baada tu ya mimi kuwa nimesikia hili jambo, nikapiga simu kwa polisi kuwaelezea kwamba tunapenda wananchi wetu wawe salama, watembee kwa uhuru kama ambavyo ilikuwa hapo zamani. Basi bahati nzuri polisi na wenyewe wanaendelea kufuatilia, na nafikiri muda huu inawezekana mkuu wa jeshi la polisi akaja hapa kuja kuwaoneni na kufuatilia. Atafika wakati wowote au atafanya mambo sawasawa na protokali yao ya kipolisi. Lakini tunataka tuhakikishie wananchi kwamba tunafuatilia, tumetoa taarifa kwenye mamlaka husika. RPC tumemwacha hapa Mtongani kituoni, na IGP anaweza kuja, na bila shaka na mheshimiwa waziri anaweza kuja kuwaoneni. Sisi tunawapenda sana. Jambo hili limetusikitisha sana, na tunaamini sisi kama wawakilishi wenu, diwani pamoja na mimi na jeshi la polisi, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha hii tabia inakoma kabisa kwenye maeneo yetu. Lakini pia hawa vijana ni vijana tunaoishi nao kwenye majumba yetu. Anaweza kuwa ni mwanao au ni mtu unayemfahamu, unamficha kwa kuogopa kwamba ataingia mikononi mwa polisi. Ni vizuri tushirikiane pamoja na polisi kuwafichua hawa, ili kwamba iwawie rahisi polisi kufuatilia na kuwakamata hawa watu. Kumbuka kwamba hawa vijana tunaishi nao sisi, polisi hawaishi nao. Kwa hiyo polisi inatutegemea sana sisi. Tukiwafichua hawa vijana tutakuwa tumewasaidia polisi kutatua tatizo. Tusikimbilie tu kuwalaumu polisi na kusema kwamba polisi hawajatulinda, hawajatulinda, lakini polisi wanafanya sehemu yao na hatulali nao nyumbani kila siku. Kwa hiyo polisi wanatutegemea sisi tuwape taarifa kwamba kijana fulani, kijana fulani. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi tushirikiane pamoja na polisi kutoa taarifa ya mtu yoyote ambaye tunafikiri anaweza kuwa anahusika na vikundi hivi. Wakati mwingine inashangaza kwa sababu kuna mwingine huyu amesema yeye amepigwa panga, hajaombwa hata fedha. Kwa hiyo hiyo inatupa na sisi mawazo tofauti kwamba kama hata fedha haombi, anamkimbilia mtu kumpiga mapanga, lengo lake nini? Kwa hiyo tunaanza kuona lengo la wengine inaweza kuwa ni kuchafua serikali tu. Sasa lengo la wengine inaweza kuwa ni lengo la kuchafua serikali. Kwa hiyo lazima tufuatilie kwamba watu wanaofanya hayo tuwafichue na tuwashughulikie kabisa vizuri kabisa. Mimi kama mbunge wenu pamoja na diwani wetu tunawapa pole sana wale mlioumizwa. Na mimi leo nitawaachia 100,000 moja kila aliyeumizwa, ili kusudi mpate uwezo wa kujitibu, kula chakula na kufanya vizuri zaidi. Tunawapenda sana sana sana. Mimi pamoja na diwani tumekubaliana tutamtafuta kila mtu, tutaukabidhi wewe mkononi 100,000 uweze kujitibu, ununue dawa, na tutashughulika pamoja na hao ili wananchi wetu mkae kwa amani na mkae kwa utulivu. Basi nawashukuruni sana sana.